Je, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanaye wa kike ambaye ni Princess Tiffah. Latifa huyu bana amemwagiwa sifa nyingi sana na baba yake mzazi, jambo ambalo limeibua maswali mengi sana na kudai ya kwamba huenda yasemwayo ni kweli kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Tiffah kuliko Nillan, kwa sababu inasemekana kwamba Zari the Boss Lady inaonekana ni kama vile alimpiga chenga ya macho Diamond Platnumz kwa Nillan. Sasa Diamond Platnumz baada ya kumwagia sifa nyingi sana akimwambia anampenda sana Latifa na mambo mengi kadha wa kadha ambayo ameyazungumza kwenye video hii hapa, yameibua maswali mengi sana kwa wabongo. Wamekuja wakafunguka mambo mazito sana kwenye viwanja vya komenti baada tu ya video hii kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, huku akidai ya kwamba huyu Tiffah ni Mtanzania mwenzetu, lakini Nillan wana maswali mengi juu ya hii video. Hebu tuitazame video hii hapa, na wewe ukiitazama video hiyo utapata maoni yako na utaandika maoni yako.
Or Tiffah Dangote.
Okay, Nikki, I mean, Quincy.
Guys, she's my baby. She's my princess. She's my everything. I love her so much. Her name is Latifa. But sometimes I call her Lati. You see this one? I love this one so much. This is the queen of my heart. I love this one. And she knows that I love her so much.
Nafikiria umemsikiliza Diamond Platnumz anakuambia kwamba anampenda sana Latifa. Mkipenda muite Lati, moja kati ya watoto ambao wanapendwa sana na Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, nyie Diamond anavyomkubali anavyokuambia muda huu yuko na kina Tiffah na Nillan. Jamani, hii video asione Hamisa ataumia sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba huyu Tiffah kweli ni Mtanzania mwenzetu, lakini huyu mwingine tunajiandaa tu kumtafutia baba yake. Unaambiwa Tiffah huenda ni Mtanzania mwenzetu. Tiffah ni Mtanzania mwenzetu, lakini huyu mwingine kwa yeye akaja akaandika maoni yake baada ya mdau huyo kuandika kwamba hizi video inapaswa sizione Hamisa mwana wa Mobeto. Akaja akasema, he, aumie kwa baba mwenye watoto kila kona, alafu ujue tu baba kila kona anaitwa baba, anakomesha hao wengine na sio huyu. Sisi tuna furaha zetu na tuna enjoy. Lakini mbona ashazoea, ameshaziona nyingi sana video hizi. Anayeteseka sio Hamisa, Hamisa sio wa kuteseka, alishazoea na maisha yake, ni mpambanaji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa yuko busy na mambo yake, lakini kaka wa watu kweli anampenda huyu mtoto, kaongea kwa hisia sana. Kaka wa watu kweli kabisa anampenda huyu mtoto. Diamond Platnumz kweli kwenye video hii ameongea kwa hisia sana. Ni kitu ambacho kinazungumziwa sana kuhusu upendo wake kwa Latifa. Lakini Hamisa Kevin au Hamisa wa Harmonize, Hamisa Kevin au Hamisa wa Harmonize unayemzungumzia hapa, lakini uncle mayai zake Princess Tiffah and the Prince Nillan. Lakini kuna muda ndo tujifunze kuforce baba wa watoto. Mtu akikwambia mtoto sio wa kwake, tulia, usiforce. Shida ndo hiyo sasa, mtoto hana baba, maskini kabisa huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asiende mchezo, kaona Tiffah anaanza kumzoea uncle, ataki kabisa masiala na watoto wake. Lakini Hamisa asione nini? Mie mbona sikuelewi kabisa dada wa watu. Mbona Hamisa hana hata muda na haya mambo? Hamisa yuko busy na familia yake na mtoto wake. Yeye ndo baba, yeye ndo mama. Hamisa ana maisha yake, alishaachana na hii familia kabisa. Unaambiwa Hamisa Mobeto ni mtu ambaye ana maisha yake, aliachana na hii familia kabisa. Yazungumzwe haya, yazungumzwe yale, lakini yeye ana maisha yake ambayo aliyachagua. Alichagua njia yake ambayo aliona hii ni sahihi kwangu, hii itanifikisha nchi ya ahadi.
Kila mtu huwa anachagua njia yake, kila mmoja huwa anachagua, mimi nikipita hapa nitafika nchi ya ahadi. Kwa hiyo njia anayopita Hamisa anaamini kabisa itamfikisha njia ya ahadi bila chokochoko wala mgogoro wowote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Tiffah anajikutaga na yeye ndo simba la masimba Dangote JR. Lakini simlisemaga mtoto ni wa Billnass, imekuwaje tena ni wa Diamond Platnumz? Sasa mtoto wa Hamisa anakujaje hapo? Mbona wewe ndo unaumia sana? Mtoto wa Hamisa amefikaje hapo? Mbona wewe unaumia sana? Haya yote yametokana na mdau huyu kuandika moja ya maoni yake akisema ya kwamba nyie Diamond anavyomwambia mda huu huyu mtoto wake Tiffah na Nillan, jamani, hii video asione Hamisa ataumia sana, akaweka emoji za kulia. Hayo yote yamesababishwa na moja ya komenti hiyo. Wadau wamesema kwamba Hamisa ishajitengenezea njia yake na ana njia yake ambayo anaiamini atapita, atafika nchi ya ahadi. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.